Niipongeze Taasisi ya The Islamic Foundation kwa mchango wake kwenye jamii kupitia miradi kwenye sekta za afya, elimu na maji. Na kwa kweli hizi ndizo sekta Mwenyezi Mungu alizotusisitiza kutoa sadaka kupitia sekta hizi. Ukimrudishia mtu afya yake, kwa kweli umefanya jambo kubwa duniani, kubwa sana duniani. Ukimpa elimu na kumtoa kwenye ujinga, ujahili wa kutokujua mambo, umefanya jambo kubwa zaidi. Lakini maji, tunasema maji ni uhai wa mwanadamu. Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa iliyofanywa katika ujenzi wa msikiti huu. Nimeingia ndani, kwa kweli msikiti umejengwa na utakapokamilika, huu ni msikiti mkubwa kuliko yote kama ilivyosemwa hapa. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa uongozi na waumini kuhakikisha tunamaliza msikiti huu, lakini utakapokuwa umemalizika kutunza msikiti huu. Nawaambia kweli, nimeingia kule ndani, ni msikiti utakaoishi karne na karne kwa ujenzi wake ulivyo kule ndani. Kwa hiyo tuendelee kuutunza, tuutumie upasavyo. Kwenye maeneo mengine misikiti hii badala ya kuleta neema ya kukaa tukaabudu Mungu na Mungu akatushushia kheri, inakuwa ni vyanzo vya ugomvi. Kwa hiyo mimi silitegemei hilo ndani ya Morogoro. Misikiti yote inayojengwa iwe misikiti ambayo watu tunakaa tunamwomba Mungu kwa takwa na Mungu atushushie kheri zake inshallah. Naipongeza taasisi, nimesikiliza risala ya mwenyekiti au ya rais, na nimesikia kazi kubwa inayofanywa kwenye kuwalea watoto wetu mayatima. Hili nalo ni eneo jingine kubwa zuri na tumehimizwa kulifanya. Wanaoishi kwenye nyumba maalum, lakini na wale wanaoishi na jamii, walioko kwenye mikono ya jamii. Na mimi niombe Mwenyezi Mungu awatie nguvu muweze kuyafanya haya zaidi na zaidi na zaidi, sababu watoto hawa watakapokuwa ndio watakaokuja kushika misingi ya dini hii, lakini watakaokuja kushika uendeshaji wa nchi yetu, na watoto hawa watakuwa wazuri tu kuliendeleza taifa hili. Lakini natambua pia mchango wenu katika majanga yaliyoikumba jamii yetu kwa nyakati tofauti kama yalivyotajwa hapa. Natambua mchango wa taasisi hii. Ndugu zangu, nimesikia katika risala kwamba kuna misikiti zaidi ya 1000 ambayo tayari imejengwa na taasisi hii maeneo mbalimbali Tanzania. Sasa pamoja na ujenzi wa misikiti, nimesikia pia ujenzi wa madrasa ambazo zinafundisha watu zaidi ya 80,000 katika maeneo mbalimbali. Nataka kutilia mkazo kwenye ujenzi wa madrasa, kwa sababu tukijenga madrasa nyingi zaidi, watu wetu watapata kusoma mambo mengi zaidi, wataijua dini vizuri zaidi, na hii misikiti tunayoijenga watajaa wengi zaidi. Lakini tukijenga tu misikiti bila elimu ya dini kwa watu wetu, utakuta msikiti una safu mbili tu na inajaa mwezi mmoja wa Ramadhani, na hiyo Ramadhani hatujui wanaojaa kama wanasali ndivyo au sivyo. Uzuri kuna imamu, kwa wao ni wafuasi tu, kwa hiyo Mungu anatupokelea. Lakini kama mtu anataka kusali mwenyewe, awe yeye na Mungu wake, lazima awe na elimu nzuri ya dini yake, amwelewe Mungu ni nani, ajue kusali ni nini na asali vizuri kama inavyotakiwa. Lakini nimefurahishwa pia na ombi la kuwa na shule itakayofundisha walimu wa kwenda kufundisha hizo madrasa. Ombi hilo nimelipokea na inshallah tutasaidiana bega kwa bega kuhakikisha shule au chuo kile cha kufundisha walimu wa kufundisha dini inajengwa na walimu watoke hapo kwenda kufundisha jamii. Hapa nimeona kina mama wenzangu, watoto wetu wanatuponyoka, watoto wetu wanatuponyoka kwa kiasi kikubwa.
Malezi na uoga wa watoto wetu tumeuacha kwa kina baba. Mtoto anatoka huko kesha kosea, akija unamwambia maneno mawili matatu, ndio umetoka wapi? Muone vile alivyo. We kila nikikwambia usikii, ngoja babako aje. Tujitahidi sana kusimamia malezi ya watoto wetu, malezi yanayofaa, ikiwemo mafunzo haya ya kiimani.
Nikushukuru wewe binafsi, una majukumu mengi sana sana kabisa ya kitaifa, ya kimataifa, lakini ukaamua ubane ratiba yako kuja kwenye shughuli hii yetu ya leo, na kwa kweli umekuwa mara nyingi sana au mara zote unapopewa mwaliko ya shughuli za dini, dini zote umekuwa ukishiriki kikamilifu, na tunaamini kabisa amani na utulivu wa nchi yetu ambao wewe kwa kama amiri jeshi mkuu, mbali ya kazi kubwa ambayo unaifanya ya kusimamia vyombo vyetu vya usalama na ulinzi vya nchi hii, lakini taasisi zetu za kidini zina mchango wake mkubwa katika kujenga maadili ya kiroho. Nimalizie kwa kuendelea kuomba Watanzania wenzangu tuendelee kulinda na kudumisha amani yetu. Hii ni tunu, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye chaguzi ambazo baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia fursa ya vipindi ambavyo vya watu ambao wanatoa maamuzi ya kuchagua viongozi wanaotaka, ukitilia maanani demokrasia ya kiwango cha juu ambayo Mheshimiwa Rais amesimamia, kuweza kuchochea watu kuleta vurugu. Naombeni sana wananchi tujiepushe na hayo.
Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa kurejea tena mkoani kwetu, na naomba nikuahidi kwamba mkoa wetu una mapenzi makubwa kwako, na tunakuomba katika ratiba zako zinazofuata, Mungu akijalia, insha Allah uendelee kutenga ratiba zako katika ujio wa mkoa wa Morogoro, na sisi tunaendelea kukukaribisha sana na tunashukuru tena, naendelea kushukuru sana kwa uwekezaji huu mkubwa wa Islamic Foundation wa kujenga msikiti huu mkubwa ambao pia utaongeza katika vivutio vya mkoa wa Morogoro, kama ilivyo ukienda Abu Dhabi unakuta Sheikh Zayed Mosque na nini. Sasa sisi tunataraji watu watakuwa wanatoka huko kuja kuangalia msikiti huu hapa Morogoro.
Islamic Foundation, kwanza kabisa nataka nikujuze kwamba ni taasisi ya kidini yenye usajili namba 22714 kwa upande wa mambo ya ndani na usajili wa 1768 kwa bodi ya wadhamini iliyosajiliwa mwaka 1998. Taasisi hii inajishughulisha na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii Tanzania bara na visiwani. Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, taasisi hutoa huduma mbalimbali za kiafya ambapo ni pamoja na kumiliki zahanati mbili zilizopo mkoa wa Morogoro na msaada na zahanati kwa ajili ya kina mama tulijenga na kuipa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kisiwani Pemba Toroni. Foundation ilianza utekelezaji wa mradi huu mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 na mpaka hivi sasa ambapo umefikia 80% na bado unaendelea. Mheshimiwa Rais, mradi huu utagharimu utakapokwisha takriban shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa mradi huu wa msikiti utaweza kuhudumia waumini wapatao 3,000 kwa wakati mmoja. Aidha, msikiti huu utakuwa na huduma ya kuhifadhia maiti, kuosha maiti, maktaba ya kisasa, madrasa, nyumba ya imamu, maudhui ya pamoja na nyumba ya kufikia mashehe za kisasa badala ya kufikia mahotelini.